Nashukuru sana ndugu zetu wa World Bank wamefacilitate, wametupatia shilingi bilioni 20 ili vijana 850,000 wa Kenya wapate nafasi number one ya kuwa trained kwa biashara. Wale wote ambao wako katika ecosystem ya AGPO, wale wanataka kufanya biashara na serikali, tuwafanyie training na tuwapange vizuri. Number two, wale vijana ambao hawajawahi kwenda college mahali popote, pia tuwasaidie waweze kufanya internship na waweze kufundishwa, tuwaweke under master craftsmen ili waweze kupata skills. Ya tatu, wale vijana ambao wamepata skills kufanya kazi lakini hawana certification, tutawasaidia katika ile inaitwa recognition of prior learning. Alafu kufikia Ijumaa wiki hii, Friday, mimi nawauliza viongozi wote, kufikia Friday wabunge watusaidie, mpaka MCAs watusaidie. Friday hii tunataka kuchuja vijana 100,000 Kenya on Friday, ambayo kila kijana tutampatia 50,000. Hiyo itakuwa shilingi bilioni 5. Wako na biashara ndogo ndogo waweze kuinua biashara yao on Friday. So I want to ask all of us as leaders, let us rally together on matters that matter to this country, on matters that matter to the young people of our nation. The young people of Kenya have a point. They are tired of mediocrity, of small thinking, of the usual, of the average. They want us to up our game so that we can create opportunities for them to go into the future and to make their contribution to the development of our nation. So, fellow leaders, I really want to persuade you that let us look at this is not about political parties. This is about the young people of Kenya. Let us focus and let us work with them.